Ukirejea katika Ad-Dawawinu sita katika At-Taysir al-Usul ya Sheikh Ibrahim bin Yas anasema fawakti wa saati saraftu lidhikrihi salatan wa madha qad sirtu jailama wa in tasaluni an habibi wa sayyidi fataha habibullahi mal ghayru ma wa ma. Haya ni maneno makubwa sana Sheikh Ibrahim ameyazungumza kuhusu Mtume Muhammad. Anasema fawakti wa saati, wakati wangu na masaa yangu yote, swaraftu lidhikrihi, nimeyatumia kwa kumtaja Mtume Muhammad. Salatan wa madhan qad sirtu jailama, kwa kule kumsalia Mtume Muhammad na kumsifu Mtume Muhammad, nikawa kama mwezi ambao wenye kuchomoka na kuleta nuru katika dunia. Na haya leo yanaonekana. Ukitembelea nchi ya Senegal katika mji wa Kaolack, ndiyo maulidi pekee duniani inakusanya zaidi ya watu milioni 20. Idadi ya watu wanaingia kuhiji hawafikii idadi hiyo. Fawakti wa saati saraftu lidhikrihi salatan wa madha qad sirtu jailama. Ukikaa na Mtume mambo hayawezi kupotea. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadul Himam ana maneno anasema kuhusu Mtume Muhammad, anasema suila ahadul arifin, aliulizwa mmoja katika watu ambao walikuwa wacha Mungu, kaifa alwusuli ila Allah, nitamfikia mimi Allah, nitamfikia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faqala alayka bin nuri, ili umfikie Mwenyezi Mungu basi ni juu lako kuitafuta nuru. Bwana yule akamuuliza, wa kaifa ajidu nura, vipi nitaipata nuru? Akamwambia fa alayka bisalatin ala sayyidina Muhammad. Akamwambia ili uipate nuru basi shikamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadul Himam ana maneno mengine pia anasema, idha fataka, utakapokuwa umepitwa wewe na kathratu siyami wan nawafil, hizi funga za suna suna zikawa zimekupita nyingi na kisimamo cha usiku ukifanyi nini cha kufanya? Al-Imam Ibn Ata Iskandari anasema fa alayka an tashghila bi salati ala Muhammad, wewe shughulika tu na kumsalia Mtume Muhammad. Fa innaka idha fa'alta dhalika, hakika wewe ukishikamana na kumsalia Mtume Muhammad, fallahu subhanahu wa ta'ala yusalli alayka, Mwenyezi Mungu anakusalia wewe. Rejea katika maneno ambayo pia aliyosema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anasema idha salla Allahu alayka, ikiwa kama Mwenyezi Mungu atakusalia wewe, fa ayyul malaikatu yastati'u an yaktuba salata Allah, ni malaika gani anaweza kuandika swala ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah. Ndugu zangu, mtume sio kiumbe wa mchezo. Hii ni zawadi ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu al-Abbas al-Mursi, huyu ni mwalimu wa Ibn Ata Iskandari, anasemaje? Pia na yeye ana maneno yake, anasema al-anbiya'u ila umamihim atiya wa sayyiduna Muhammadun hadiya, kwamba hawa mitume wote katika nyuma zao ni kama kipawa tu wamepewa, lakini mtume kuletwa katika umma huu ni zawadi. Wama farqu baina al-atiyati wal hidayah, tofauti ya kipawa na zawadi ni nini? Al-Imamu huyu Abul Abbas al-Mursi anasema li anna atiyatan lilmuhtajina wal hadiyatun lilmuhibbin, siku zote zawadi, siku zote kipawa mtu anapewa kwa kule kuomba, lakini zawadi mtu hapewi isipokuwa ni kwa yule aliyependwa. Kwa hiyo sisi tumependwa sana na Allah kupewa Mtume Muhammad, na ndio maana Allah akasema kuntum khairan ummatin, nyinyi mmekuwa ni umma uliokuwa bora. Shabaha kubwa ni ipi? Ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi Watanahawna 'anil munkar walitu'minu billah. Kazi kubwa katika umma huu ni kuamrisha na mambo mema na kukatazana mambo mabaya. Rejea katika Mashailu Anwar Muhammadi, katika maneno amenukuu Dr. Muhammad El-Kattani anasema, limadha kudimat al-amru bil ma'ruf ala al-iman, kwa nini imetangulizwa kule kuamrisha mambo mema alafu imani imecheleweshwa? Huyo anasema imetangulizwa amri bil ma'ruf na imani imecheleweshwa. Anasema lianna al-imana amru mushtarika bainana wa baina al-ummati al-mutaqaddimin, imani kati yetu sisi na nyuma zilizotangulia wote tumeshirikiana katika kumwamini Allah, lakini huu umma jambo la kuamrisha mambo mema na kukatazana mabaya ni jambo umekuwa ni umma wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama.
Dr. Muhammad Ali Nur ana maneno pia na yeye anazungumza, anasema katika umma huu ukichukua ile aya Mwenyezi Mtume anasema balighu anni walau ayatan, nifikishie katika huu umma lau aya moja. Ukimtaja Nabii Nuhu peke yake, yale malipo yalikuwa alipo mtu wakati wa Nabii Nuhu utalipwa wewe na pia utalipwa malipo mengine kufikisha ndani ya umma Muhammad. Yote haya hayakupatikana ni azma na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.